Jasmine, penzi ni tamu kama asali katika chungu chumvini, ama uvumba katika uchako. Ni bora kuikubali leo kuliko kuikataa kesho. Hayo ndiyo maamuzi yangu. Jasmine, amini mimi sio mwanaume sahihi katika maisha yako. Amini utapata mwanaume sahihi atakayekupenda na kukujali na kukuthamini, atakayekupenda kama ambavyo unavyojipenda wewe na moyo wako, ama unavyonipenda mimi.
Kwa nini Labona? Kwa nini? Kwani mimi nina kasoro? Niambie. Nilijua kuja kwako kama rafiki. Ninakupenda na upendo niliokuwa nao kwako, nilijua labda utakubaliana na hali yangu ya urafiki kwa wapenzi. Lakini ni kitu ambacho sijategemea. Nimekuja kwenu. Naipenda sana familia yenu. Mimi bado nakuhitaji, nakupenda. Tambua mimi nina moyo. Moyo wangu sio wa chuma wala jiwe. Moyo wangu mimi ni wa nyama, unavuja damu. Naumia.
Jasmine, usikubali kumpa moyo wako mwanaume akauchezea. Usikubali kumpenda mwanaume ambaye hakupendi. Siwezi kuzikubali kuziongoza nyayo zangu katika ardhi ya mchanga. Wewe sio mwanamke wa maisha yangu. Tafuta mwanaume ambaye atakayekupenda na kukuthamini. Usikubali mwili wako mwanaume autumie ambaye asiyekupenda. Mpende anayekupenda.
Siwezi, moyo wangu umekupenda wewe. Umeuchagua wewe. Sawa, kama umeamua. Ila ukijua mimi nakupenda, nakupenda sana.
Mama Latifa, mimi nakuja kuchukua yangu ya mchezo, msiletee mambo ya ajabu. Subiri Mama Latifa, subiri kwanza nitakupigia. Kuna mtu atakaniongelea, subiri kwanza nakuja kuchukua yangu ya mchezo sasa hivi bwana na wewe. Nipo njiani, subiri nakupigia. Ah, vipi shoga yangu mbona hea hea?
Sapna, shoga yangu kipenzi, rafiki yangu, swaiba yangu, acha tu. Yaani ya leo sijui nisimulie vipi. Yaani kama ni ua lishachanua. Ule ukuaji wako bikungwi bisomo. Ah, umefaulu. Nimetoka mbio nyumbani kasema nikuwai wewe kwanza master. Nimemwacha Jasmine na kaka ndani.
Wewe. Jamani usiniambie. Jasmine na ila mbona hapo chumbani? Mungu wangu jamani, ukuaji unaweza kufanya kazi. Yaani katika maisha yangu sijawahi kufanya ukuaji mtamu kama huu. Ukuaji umenoga wewe. Shoga. Yaani kuhangaika kwangu kote kufanya ukuaji, lakini huu nimeuhangaikia. Unajua kulikuwa kuna mtafaruku hapa katikati hapa. Mimi sikutegemea kama leo hii Labora na Jasmine wapo chumbani. Unajua hapa nina kimwemweni, nina furaha shoga yangu. Unajua nitapata tuzo. Ila bora akija kumuoa Jasmine, mimi nitapata tuzo shoga yangu. Mambo yapo hivi mwaka mwaka shoga. Yaani hapo kitachonifurahisha shoga yangu. Ila bora amjaze mimba nani Jasmine. Shoga sikupatii picha. Shoga na dela lako pana kama pazia la sinema, sikupatii picha unavyotaka kuitwa shangazi, unavyotaka kujimwaya mwaya. Shangazi, shangazi yule amjaze mimba simcheleweshe we. Chumbani kula lale bure yule. Yule ajazwe mimba. Ndo habari ya mjini. Eh? Au unasemaje shoga yangu?
Haya bwana, mimi nimekuja kuletea taarifa hizo tu.
Hapa kinachofuata niondoke nyumbani, kuna kazi nimeiacha huko. Yaani umenileta umbea huko.
Ah, basi na mimi naenda kwa Mama Latifa kuchukua hela yangu ya mchezo. Tufuatane. Twende shoga.
Mdogo wangu, mimi nilikuja tu mara moja kusalimia, lakini nashangaa unaweka viti tukae kwamba una mazungumzo muhimu sana na mimi. Eh? Kitu ambacho kinanishangaza sana, yani sijawahi kuona hivi toka hapo awali.
Blaza, wanasemaga ukubwa ni jalala. Na nyani mzee hakopa mishale mbazi. Kwa hiyo blaza, nia ya kukuta hapa kwamba kumekuwa na vitabia tabia na viskendo skendo ambavyo mimi haviniridhishi.
Unajua bado sijakuelewa, najitahidi kukuelewa lakini bado inaniwia ugumu sana kukuelewa. Yaani nimebadilika na kuwa na viskendo skendo. Yaani nini unataka kuzungumzia mdogo wangu? Hebu nyosha maelezo yako nikuelewe.
Blaza, nimekuita hapa labda nikukumbushe kitu. Unajua wazazi wetu walitulea katika maadili ya dini, ya imani. Sasa leo hii skendo ambazo una tabia unaenda nazo unatutukanisha katika familia. Mara leo na Aisha, leo na Mwajuma, kesho Cecilia. Mimi kama mdogo wako najifunza kutokea kwako. Sasa kama wewe unafanya vitendo hivyo, leo na huyu, kesho na huyu, na ukiangalia sasa hivi dunia imechafuka, kuna maradhi, magonjwa makubwa makubwa. Sasa leo ukipata matatizo, nani atayasave? Maso sisi familia yako. Mimi ninachokuomba blaza, naomba badilike. Hata ingine umepata mwanamke ambaye anakuthamini, anakupenda, anakujali, kakupangia. Kwa hiyo mimi ninachokuomba blaza, naomba ubadilike, uache hizo tabia. Skendo sio nzuri.
Unajua mdogo wangu, leo umenisurprise sana. Yaani sijawahi kufikiria kwamba kuna siku moja utakuja kuongea maneno ya busara, yaani maneno muhimu, maneno ambayo yana hisia, yana ukweli ndani yake. Lakini wacha nikutoe hofu kwamba hilo swala ambalo umeniambia mimi nitalifanyia kazi, na nikuahidi tu kwamba nitabadilika na nisizidi kupoteza muda. Wacha mimi nielekee kwenye mishemishe zangu, naamini majibu utayapata.
Nashukuru sana. Naomba nifanye sana kazi.
Sapna, nimeshindwa mimi, nimenawa mikono. Ila Bona anitaki kata kata, anitaki.
Wewe si ndo nimeambiwa mimi wewe leo upo na Elabona chumbani. Sasa hivi tena unakuja kuniambia eti wewe Elabona amekufukuza hakutaki. Hivi inaingia akilini umemfanya nini yule kaka mpaka akukatae ghafla? Akati mimi Latifa kanifuata hea hea, eh? Ila wewe na Elabona mpo chumbani mapenzi moto moto. Sasa hivi tena sijakaa sawa unakuja kuniambia eti yo Elabona amekufukuza amekukataa, inakuwaje?
Nimeamini yule ana matatizo, sio bure. Ana matatizo. Kujipetipeti kwangu kote kule, upendo wangu wote ambao nimemuonesha mapenzi ya dhati kuwa nampenda na kumjali, hanitaki. Mimi nimeshindwa, bora tu nirudi kwa matatu wangu basi.
Jasmine usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Endelea kuvumilia, mahusiano ni uvumilivu. Wewe kama kweli unampenda Elabona, vumilia tu, mwisho wa siku atakuja kukubali wewe ni nani.
Basi ni hilo tu mimi nilikuja kukuambia. Narudi tu kwa matatu wangu. Kwaheri.
Jasmine, kwa nisikilize hata mimi. Kibo kibo